Huyu kocha Fadlu Davids huyu angekuwa kocha wa Young Africans, hii Yanga kwa ingeenda robo finali kwa namna ambavyo alivyo na kikosi Young Africans kilivyo, kocha wasingefeli. Amini ninachowaambia. She, kocha wa Simba na akili vibaya mno yule kocha. Amini ninachowaambia.
Fadlu Davids.
Kwenye mbinu ya ufundi na nidhamu ya kucheza, wewe mwangalie kosi yake. Alafu ukitaka uone balaa lake, Simba ambayo ilianza mwanzo inabadilika kila game. Simba ambayo imecheza na Bravos, si ndio?
Yeah.
Tofauti na Simba ambayo imecheza jana.
Yeah, sure.
Mnakubaliana hiki ninachokisema?
Kubali.
Simba ambayo imecheza na wale Sfaxien, si ndio? Tofauti na Simba ambayo imecheza jana. Unaona ni kocha ambaye anabadilika kulingana na mpinzani alivyo. Ndio maana waambieni ile kweli. Huyu kocha kama management ya Simba ingekuwa imemkusanyia crew ya wachezaji ambao ni bora, kikosi kipana, angechukua ubingwa akiwa na mechi 6 mkononi ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha Fadlu Davids, kocha la boli. Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia shehe.
Mechi kabla mechi 6 ashatangaza ubingwa.
Kocha wa Yanga Sead Ramovic ungempa Simba, angetangaza mapema kabisa. Oya, msimu ubingwa sina. Na ndio maana leo anashindwa kujua kwamba hii Yanga msimu uliopita na Simba zote zinaenda robo finali kwenye ligi hii, anasema ligi yetu mbovu.
Na nilikuwa nakuja hapo hapo.
Umeona sentence?
Baada ya kupoteza.
Umeona sentence? Yaani baada ya kupoteza anakuja kusema kwamba ligi yetu wakati